BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Mbarak Hassan Haji, meneja wa kitengo cha uhusiano ZURA. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu, naomba kuchukua nafasi hii kutoa taarifa kwa umma juu ya bei za mafuta kwa mwezi Disemba mwaka 2024. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar inatangaza bei za mafuta kwa mwezi Disemba 2024 ambazo zitaanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2024. Mamlaka huwa na kawaida ya kuwaeleza, kuwafahamisha wananchi juu ya vigezo vinavyotumika kupanga bei hizi, ambavyo moja ni wastani wa mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia, lakini pia huwa tunaangalia gharama za uingizaji wa mafuta katika bandari ya Tanga, lakini pia tunaangalia mabadiliko ya fedha za kigeni zinazotumika kununulia mafuta kwa shilingi ya Tanzania, halikadhalika gharama za usafiri, bima na premium mpaka mafuta yanafika Zanzibar. Huwa tunaangalia pia kodi na tozo za serikali, na mwisho lakini sio kwa umuhimu, huwa tunaangalia kiwango cha faida kwa uuzaji wa jumla na rejareja. Baada ya kuangalia vigezo hivi, ndipo huwa tunapanga bei za mafuta, ambapo kwa mwezi Disemba bei za mafuta zitakuwa kama ifuatavyo. Mafuta ya petroli kwa mwezi Novemba bei ilikuwa shilingi 2882. Kwa mwezi Disemba bei ya petroli itakuwa shilingi 2775, imepungua kwa shilingi 107 sawa na asilimia 3.72. Bei ya mafuta ya dizeli kwa mwezi Novemba ilikuwa shilingi 3033. Bei ya mafuta ya dizeli kwa mwezi Disemba itakuwa shilingi 2892, imepungua kwa shilingi 141 sawa na asilimia 4.65. Kwa upande wa mafuta ya taa, bei ya mwezi Novemba shilingi 3200 itaendelea kuwa bei hiyo hiyo kwa mwezi Disemba. Na kwa upande wa mafuta ya ndege, bei kwa mwezi Novemba ilikuwa shilingi 2538, lakini kwa mwezi Disemba bei ya mafuta ya ndege itakuwa shilingi 2414, imepungua kwa shilingi 124 sawa na asilimia 4.88. Bei za bidhaa zote za mafuta kwa mwezi Disemba mwaka 2024 zimepungua kutokana na kupungua kwa wastani wa mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia, lakini pia kupungua kwa gharama za uingizaji, usafirishaji, bima na premium mpaka mafuta haya yanafika Zanzibar. Halikadhalika kupungua kwa mabadilishano ya fedha za kigeni kwa shilingi za Tanzania. Sababu zote hizi zimepelekea bei za bidhaa zote kupungua. Mamlaka inapenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha wananchi kwamba bei hizi ni bei kikomo, ama kwa Kiingereza ni cap prices. Mfanya biashara yoyote anaruhusiwa kupunguza bei kwa lengo la kuvutia wateja ama kusaidia wananchi kutokana na hali zao, lakini haruhusiwi kuuza zaidi ya bei zilizotangazwa. Pia mamlaka inapenda kuwafahamisha wananchi kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kuchukua juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba bei za mafuta zinakuwa zinashuka au zinapungua na kutoa unafuu kwa wananchi. Na hili zaidi limeangaliwa katika kipindi hiki tukiwa tunaelekea kwenye sikukuu za mwisho wa mwaka pamoja na kukaribisha mwaka mpya. Kwa serikali imeendelea kuchukua juhudi kuhakikisha bei hizi zinakuwa nafuu. Mwisho, mamlaka inawataka wananchi kununua mafuta, kuendelea kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kuhakikisha wanadai risiti kila wanapofanya hivyo, ili wanapopata hitilafu au wanapokuwa na changamoto yoyote tuweze kuwasaidia.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.